Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na mfululizo na mlolongo na mfuatano wa darasa zetu hizi za lugha katika kitabu Silsilat Durusi Lugha al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha. Leo biidhnillahi al-karim al-mannan tutakuwa na darasa ya 9 katika upande wa al-mukhtasar au al-khulasa, mukhtasaru ad-dars at-tasi'i, ufupi au muhtasari wa darsa hii ya 9. Darasa ya 9 katika vitu muhimu kabisa tulivyokuwa tumevisoma, hasa cha kuzingatia ni yale malengo matano ambayo ni malengo muhimu sana katika darasa ya 9. Nikiyakumbusha kwa haraka haraka. Lengo la kwanza tulisema katika sehemu yake ya kwanza kwamba an-naat, tumesoma naat, sifa, na sifa kama tulivyosema yatba'u al-man'uta, inafuata kile chenye kusifiwa katika sehemu 10 au katika hali 10. Sifa itafuata chenye kusifiwa, na tumesema kwamba chenye kusifiwa huwa kinatangulia na sifa inakuja baadaye. Kwa hiyo sifa hali yake ya kiirabu, hali yake ya muundo wake itafuata na kulizingatia jina la nyuma lililotangulia. Kwa maana jina la nyuma katika upande wa irabu likiwa lina rafu ni marfu', au likiwa lina nasbu ni mansub, au likiwa lina jarri ni majrur, basi naati pia itafuata jina la nyuma kuwa ni marfu' au ni mansub au ni majrur, yani kuwa lina dhamma au lina fatha au na kasra. Kadhalika panapo sifa lazima kuje chenye kusifiwa, au penye chenye kusifiwa lazima kuje sifa ambayo itakuwa ni muambatano na alman'ut. Kadhalika lengo la pili tulisoma wasifu wenye kuhitimishwa kwa alifu na nuni za ziada mbili. Hakuna haja ya kupiga mifano, tumeshatanguliza. Wasifu ambao umemaliziwa mwisho wake kwa alifu na nuni za ziada mbili. Ile nuni na alifu si katika herufi za lile jina za asili. Kuna jina lenyewe kama jina, lakini baada ya hapo kukaja herufi mbili, alifu na nuni ni za ziada na kuonyesha namna ya ule wasifu ulivyo, kama vile neno ghadban au neno za'lan au neno shab'an au neno jaw'an au atshan na kuendelea. Sifa au wasifu ulioambatanishwa na alifu na nuni, uliomaliziwa na alifu na nuni mwisho. Hili lilikuwa ni lengo la pili katika darasa hii ya 9. Lengo la tatu tulisoma naati na manuuti vilivyopambwa kwa al. Lengo la tatu katika darasa hii ya 9 katika sehemu ya pili tulisoma an-naatu ma'a al-man'uti al-muhalla bi al, sifa pamoja na chenye kusifiwa ambacho kimepambwa kwa al. Kadhalika lengo la nne katika sehemu hii, sehemu ya pili, lakini lengo lilikuwa lengo la kwanza na la pili katika sehemu ya kwanza, alafu lengo la tatu na la nne na la tano inakuwa katika sehemu ya pili. An-na'atu al-majruru, naati yenye kujarishwa, na tumeshatoa mifano yake. Kadhalika lengo la mwisho ama lengo la tano katika darasa hii ya 9 tulisoma alismu al-mawsulu. Alismu al-mawsul Jina lenye kuungwa, na haya tutakuja kuyasoma zaidi huko mbele insha Allahul Karimul Mannan. Tukasoma kwa mfano kama alladhi, maana yake ambaye au ambacho. Lakini tumesema neno alladhi litakaa mahala pa sifa, itakaa mahala pa sifa kwa mujibu wa darasa yenyewe ya 9. Kadhalika alladhi inakuwa ni jina lina wasifu au lina sifa ya kiume. Alladhi ni jina ambalo linakuwa lina sifa ya kiume. Ama likiwa lina sifa ya kike, basi hutasema alladhi, utasema allati, yani yule mwenye kusifiwa kwa jina hilo lazima awe mwanamme au awe mwanamke. Ikiwa mwanaume utasema alladhi, ikiwa mwanamke utasema allati, na lina uwili kadhalika lina uwingi. Lakini pia mwalimu asisahau malengo kadhalika na taratibu za kufundisha malengo haya kama tulivyokuwa tumeyaeleza baadhi na kuyadokeza. Haya ni malengo 9, haya ni malengo 5 katika darasa hii ya 9, na huu ni muktasar. Lakini pia ndani ya malengo 9, kikubwa kabisa ndani ya darasa hii ya 9 tumesoma naat, ambacho ndio kitu kikubwa ambacho kimezunguka katika darasa ya 9, an-naat. Nayo naati tumeigawa katika sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ikizungumzia an-naat, sifa ambayo haina al, haikupambwa kwa al. Sehemu ya pili tumezungumzia sifa ambayo imepambwa kwa al, yani sehemu A na sehemu B, sehemu alif na sehemu B. Sehemu alif imezungumzia mifano ambayo ina naat ambayo ghairu almuhalla bi al, na sehemu B katika kitabu chetu hiki ina mifano ambayo almuhalla bi al, imepambwa kwa al ile naati yake. Na mifano walillahi alhamdu imewekwa mingi mingi sana. Huu ndio muktasar wa darasa hii ya 9. Barakallahu fikum wa ahsana.